Mahakama ya huko nchini Vietnam imemhukumu mfanyabiashara wa mali na majumba Truong My Lan adhabu ya kifo kwa kuhusika kwake katika kesi ya udanganyifu wa kifedha wa dola za Kimarekani bilioni 12.5 ambao ni mkubwa zaidi katika historia ya nchi hiyo. Kiasi hicho ni zaidi ya shilingi trilioni 32 za Tanzania. Truong My Lan, mwenyekiti wa kampuni ya Van Thinh Phat, alikutwa na hatia ya ubadhirifu, rushwa na ukiukwaji wa sheria za benki mwishoni mwa kesi iliyofanyika katika jiji la Ho Chi Minh siku ya Alhamisi, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali. Mawakili wake sasa wana siku 15 tu za kukata rufaa dhidi ya hukumu hiyo. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 67 alidhibiti kinyume cha sheria benki ya biashara ya hisa ya Saigon SCB kati ya mwaka 2012 na 2022 ili kuchota fedha kupitia maelfu ya kampuni hewa na kulipa rushwa kwa maafisa wa serikali. Thamani ya ubadhirifu wake ilifikia karibu 3% ya pato la taifa GDP la Vietnam mwaka 2022, na waendesha mashtaka walisema wamechukua zaidi ya mali 1000 zilizomilikiwa naye. Lan alikana mashtaka aliyofunguliwa dhidi yake, badala yake akiwalaumu wasaidizi wake. Katika maelezo yake ya mwisho kwa mahakama wiki iliyopita, alisema alikuwa na mawazo ya kujiua. Katika kukata tamaa kwangu nilifikiria kifo, alisema. Hii ni kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali. Nina hasira kwamba nilikuwa mjinga kiasi cha kujiingiza katika mazingira haya ya biashara ngumu, sekta ya benki ambayo sina ujuzi nayo. Mahakama ilihusisha adhabu yake kali na uzito wa kesi hiyo, ikisema Lan alikuwa katika uongozi wa shirika la uhalifu lililopangwa na la hali ya juu ambalo lilikuwa na madhara makubwa bila uwezekano wa kurejesha fedha, liliripoti VN Express. Vitendo vyake si tu vilikiuka haki za usimamizi wa mali za watu binafsi na mashirika, bali pia vilisukuma SCB katika hali ya udhibiti maalumu, ikipunguza imani ya watu katika uongozi wa chama na serikali. VN Express imenukuu hukumu hiyo. Kukamatwa kwa Lan mnamo Oktoba mwaka 2022 kulikuwa miongoni mwa matukio maarufu zaidi katika harakati zinazoendelea za kupambana na rushwa zilizoanza mnamo mwaka 2016 na zimekuwa zikichochea kasi tangu mwaka 2022. Mpango huo unaoitwa Blazing Furnace umefikia ngazi za juu kabisa za siasa za Vietnam, ambapo marais wawili na mawaziri wakuu wawili wamejiuzulu katika miaka hivi karibuni na mamia ya maafisa wameadhibiwa au kufungwa. Lan na familia yake wamekuwa watu wasiojulikana licha ya utajiri wao mkubwa, na kuna habari chache sana au picha zao zinazopatikana hadharani. Mume wa Lan, mwekezaji kutoka Hong Kong, Eric Chu Napiki, alikuwa mmoja wa washtakiwa 86 katika kesi hiyo baada ya kushtakiwa kwa kuanzisha maombi ya mikopo bandia ili kutoa pesa kutoka benki ya Saigon ambayo Lan alikuwa na hisa ya 90%. Mpwa wa Lan, Truong Hue Van, ambaye alikuwa afisa mtendaji mkuu wa Van Thinh Phat, pia alikuwa mmoja wa wahusika wakuu kwenye kesi hiyo. Gazeti la Thanh Nien liliripoti kwamba washtakiwa 84 katika kesi hiyo walipata adhabu tofauti, kuanzia kifungo cha nje kwa miaka 3 hadi kifungo cha maisha jela. Unataka kununua au kuagiza gari? Mtashi Motors wanakuambia shaka ondoa. Hiyo ndio kazi yao. Wasiliana nao kwa namba 0717712221 au follow Instagram @mtashi_motors ujione ndinga mbalimbali walizonazo.